Serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imekabidhi vifaa vya mahakama mtandao katika gereza la Kitai na Songea mkoani Ruvuma vitakavyowawezesha wafungwa kusikiliza rufaa na mahabusu kusikiliza kesi wakiwa gerezani. Akigawa vifaa hivyo katika gereza la Songea, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema.
Ili nao tuweze kuendana na kasi ile ambayo wenzetu wa mahakama wameifikia. Sasa moja kati ya changamoto hizo ni kukosekana kwa usafiri na rasilimali zingine kuwapeleka hasa wafungwa na watuhumiwa katika kesi maeneo ya mbali. Hapa nyinyi bahati yenu moja ni kwamba mahakama iko jirani. Ukipiga kwata tu umefika mahakamani. Lakini tuna wafungwa wanatakiwa kasikize rufaa zao Mtwara, Mbeya. Wengine ni mahabusu lakini wana kesi nyingi. Wanatakiwa kasikize kesi zao nje ya maeneo haya. Sasa tumekuja na ufumbuzi, na ufumbuzi wenyewe ni kuleta hii mahakama mtandao. Tunaita mahakama mtandao. Tayari programu hiyo ilianza na kuna baadhi ya maafisa wamepata mafunzo ya gereza hili ambalo ni kubwa sana na linachukua watu wengi. Na saizi limezidiwa. Uwezo wake ni 144, saizi tuna 273. Sasa lazima tuendane na kasi hiyo ya kuweza kupunguza.
Akipokea vifaa hivyo, mkuu wa gereza la Songea, kamishna msaidizi wa magereza ACP Mahenge amesema vifaa hivyo vitapunguza msongamano wa mahabusu.
Zitaweza kwenda kwa wakati. Kwa sababu ya kutokuwa na usafiri mahali hapa, kuna wakati mwingine tulikuwa tunashindwa kuwapeleka wahalifu kwenda kusikiliza kesi zao na siku zikawa zinapita na wanakosa haki yao. Lakini kwa sasa baada ya kupata vifaa hivi, nina imani kesi zitafanyika kwa wakati na haki itapatikana kwa wakati. Kweli ninashukuru sana.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Innocent Horomo wa Ruvuma TV.